The Bible says, mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Nianzie na hapo. Mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako. When you are leaving this place, mnaenda huko nje, mtakutana na vitu vingi sana. Mtakutana na watu ambao watawa judge na kuwa define differently. Mtaanza kukutana na changamoto kuanzia tu mnapoanza kuapply kazi, wakati wanataka experience za miaka 3, wakati wewe umetoka chuo. Alafu ukiingia kazini utakutana na watu ambao watakwambia mimi nimekuwa hapa miaka 15, 20, what are you telling me, you're just coming in. Kila sehemu ambayo utaingia utajiona kwamba wewe ni mpya. Hata kwenye kutafuta kazi bado utaonekana wewe ni mpya. Everywhere you will be utaonekana kwamba wewe ni kijana, ni mpya. But nataka nikwambie kitu kimoja, kuna kitu tunaita values au thamani ambayo wewe mwenyewe umejiwekea. Mtu yoyote asidharau ujana wako. Mtu yoyote asikudharau kwa sababu ya umri wako, asikudharau kwa sababu ya level yako ya elimu, ya uzoefu wako, ya vile ulivyo, ya gender yako, kwamba wewe ni msichana au wewe ni mwanaume, kwa sababu pia kuna sehemu nyingine siku hizi they say we give chance to women and then men wanajifeel inferior. Mtu asikudharau kwa sababu wewe ni mwanaume, kwa sababu wewe ni mwanamke, kwa sababu ya kitu chochote ambacho uko nacho. Maybe MC said, oh, who are coming from UDSM, they're very bright, and I agree with that. Kwa sababu mpaka ukaja hapa it means you are very special, right? Lakini mtaenda huko mtakutana na watu ambao wamesoma Stanford, Oxford, wherever it is. The labor market imefunguka, mtakutana na watu wengi. Lakini mtu pia asikudharau kwa sababu wewe hujasoma Marekani, au hujasoma Uingereza, ama hujasoma Kenya, ama hujasoma wapi. Mtu yoyote asikudharau kwa sababu ya vile wewe ulivyo. I'll give you a simple example hapo, alafu nitoke hapo niseme kingine. Kuna sehemu mimi nilijikuta nikapewa kazi, nikaaminiwa ya kufanya kwenye nchi kadhaa na viongozi wa nchi. And somebody says, you are very young. Wakati huo hata PhD sina, nilikuwa tu na masters nadhani. And you are a woman. How can you do this? Nikarudi magotini nikamwambia Mungu, do you want me to do this or not? Neno lako linatosha. Akasema, Neema, go. And I went. And that was a door for many, many, many more. Did I judge myself kwa sababu I was young? Who cares? Did I judge me because I was a woman? What you present is what you have inside of you, na umembeba Mungu ndani yako, and then you have what your teachers have installed in you for these 3 years or 4 years. You have what you have already collected kutoka kwa wazazi na ndugu na nani. You have a lot. You are a package by yourself. Kwa mtu yoyote asikudharau kwa namna yoyote, wala usifike mahali ukajidoubt. And confidence, when you trust yourself, people can trust you. When you value yourself, people will value. But if I talk to you, even in the interview, nikaona kwamba you are not confident, I'm out. So nianze na hapo, mtu yoyote asikudharau, na wewe mwenyewe usijidharau. Lakini Biblia inasema uwe kielelezo. You got to set an example. And if you have to set an example, it means that you have to be better than others, right? Kama wewe unataka kuwa kielelezo ama kuwa mfano, ina maana wewe ni mzuri au ni bora kuliko wengine. Kwa hiyo ina maana kuna hatua nyingine kubwa ambayo inabidi ufanye. It's a challenge, lakini it is possible. Hebu watu wakatamani waseme, natamani kuwa kama kaka fulani, natamani kuwa kama dada fulani, kazini, nyumbani, kwenye makanisa ambayo mtaenda kutumika, mtakayoenda kuabudu, katikati ya wadogo zako, ndugu zako, katikati ya waamini wenzio. Je, wakikuangalia wewe watatamani kuwa kama wewe au watasema Mungu nisaidie nisiwe kama yule dada? Mungu nisaidie nisiwe kama yule kaka. Are you ready to be an example? Are you ready to set an example with your life? Biblia hapa ikatusaidia ikasema uwe kielelezo katika usemi, the way you speak, the way you talk, your speech, maneno yako yana uhai au maneno yako yana mauti? Maneno yako, is it positive or negative? Unajenga ama unabomoa? Unatumiaje kinywa chako kusengenya, kusaidia na kuomba? Tulikuwa tunaongea jana sijui na Riziki au na watu wengine, akasema siku hizi wapendwa, tukiona mtu anaanguka, mchungaji anaanguka, viongozi wanaanguka, au mpendwa mwenzao anaanguka, tunapendaga kusemaje? Aisee, amepata mimba maskini, lakini tumwombee. Tuko vizuri kwenye kusengenya, tuko vizuri kwenye kujudge, Tuko vizuri kwenye kuhukumu. Unakumbuka kumwombea? Upendo Nkone aliimba, ukiniona nimeanguka niombee, kwa sababu sijataka kuanguka. Si kwamba nafurahi kuanguka. Kuna mahali mtu anakuwa ameshikwa hawezi kutoka. Wakati mwingine anahitaji tu umuombee. So the way you speak, your speech must be an example. Maneno yako yawe ya kujenga, maneno yako yawe ya kuweka uhai kila eneo utakalokuwa. Sehemu nyingine kwenye Yakobo akasema, msio watu wa kusema sana, tuwe wasikilizaji zaidi. Kama sehemu una la kusema, nyamaza. Kama una cha kusema, nyamaza. Mwambie Mungu, hapa niseme nini? Hapa niongee nini? Kuna mtu mmoja aliniuliza jana tu akaniambia, Neema, kwa nini watu wengi wanakuja kukuambia different things? Nasema katika kitu ambacho Mungu amenipa neema, nitasikiliza. Kama sina cha kuongea zaidi nitasema, okay. Okay. Wacha nifikiri au wacha tuliombee alafu tutarudi kusema tena. Hebu jitahidi na muombe Mungu akusaidie uwe kielelezo kwenye speech. Lakini Biblia inasema uwe kielelezo kwenye mwenendo. Matendo yako yaendane na kile ambacho una value ndani yako. The value you have inside of you. Pastor Hiza alikuwa anapenda kusema, mtu asinitaabishe kwa sababu mwilini mwangu nimepigwa chapa zake Kristo. Wewe umepigwa chapa za Kristo. You are tattooed in Christ. You are sealed by the Holy Spirit. You are not just anyone. That one first you should know. You are not just Doris. You are not just innocent. You have something else inside of you. Kanisa linakutegemea, wazazi wanakutegemea, Mungu anakutegemea zaidi. Kila mtu anakuangalia anakutegemea. Wewe mwenyewe unajitegemea. You have a lot of things which is revolving around you. So you are not just anyone. Usijifananishe wewe na binti mwingine au na kijana mwingine. You are not just anyone. Kwa unapokuwa mahali, kajitahidi ukapate kuwa kielelezo kwenye mwenendo wako. Mtafika kwenye sehemu za kazi, vishawishi vya pesa vipo, vishawishi vya corruption vipo, vishawishi vya ufisadi vipo, na mtu mwingine atakwambia kwani ukimuibia serikali, serikali unamjua? Mtakutana navyo. Sehemu nyingine atakwambia ili upate kazi you have to come, tukutane nje ya hapa ofisini. Mtakutana navyo. Au nipe hela ili nikupe kazi. Mtakutana navyo. Mtakutana na vitu vingi sana. But are you ready to set an example na mwenendo wako? Vile unafanya, je, mtu anaweza kaona kuna kitu cha tofauti ndani ya huyu mtu? What is this which you have inside of you kwamba unaweza kukataa pesa nyingi namna hii au kitu kama hichi? Kila unapokuwa, make sure kwamba unakuwa kielelezo. Lakini Biblia inasema katika upendo, muwe watu wenye upendo. Upendo kwa matendo, sio upendo kwa maneno. Mlipende kanisa, mumpende Mungu sana. Mpende jirani yako, Biblia inasema kama nafsi yako. Kama unapenda kusaidiwa wewe, saidia pia. Because when you do that, you're planting a seed. Wherever you plant, it's what is going to come back to you. So if you want to harvest love, you have to give love. There's no other formula. Mungu mwenyewe alitupenda kwanza, akamtoa mwana wake Yesu Kristo. Ndio na sisi tunasema, Mungu mimi nakupenda sana. Tumempenda kwa sababu alianza kutupenda kwanza yeye. So if we want to be loved, if we want to be taken care of, if we want people to pray for us, to stand in the gap for us, we have to do that ourselves. Because when you do that, you are planting a seed for you and your family and your generations. You can say kwamba mimi nitaikwepa kwepa, mimi hata nikimfanyia ubaya huyu atanitoa wapi mimi? Atanikuta wapi? It's going to go back. It will come back to your family, it will come back to your generations. And you don't want to plant that seed for your family. Kwa hiyo tuwe watu wenye upendo, upendo ule wa agape, upendo ambao hauangalii kitu. Usimpende kwa sababu amekufanyia kitu. Usimpende kwa sababu kuna kitu anafanya. Mimi nilijifunza kupenda kwa namna ngumu sana, hasa katika kumpenda jirani. This is a story for another day. But I had a person ambaye msichana rafiki yangu ambaye alikuwa ananipenda sana, and I know we are in this, hivyo vitu tunakutana navyo. Kuna watu ambao wanatupenda, lakini wao unaona, huyu sio type yangu, huyu sio type yangu, alafu wewe una watu wako ambao wewe ndio unaona kwamba hao ndio type yako. And when that person is no longer in your life, that is when you're going to realize nini umefanya. Tupende, Tuwe watu ambao tunapanda upendo. Biblia inasema katika imani. What should I say about that? Mmekaa miaka 3 mmejifunza mambo mengi katika imani. Kwenye makanisa bado mtaendelea kujifunza na mtaendelea kujifunza. Viongozi wamewafundisha, watumishi wa Mungu wamewafundisha. Tukawe kielelezo katika imani. Tunapo graduate, we are not graduating our faith. Najua hapa tumeimba, tumesema vita tumevipiga, imani tumeilinda, mwendo tumeumaliza. Hamjamaliza. Ndo unaanza. It's just getting started. When you go out of here, that's now it's going to get real. And that's where your faith need to manifest more than any time before. That's where inabidi watu wakuangalie waone kuna kitu kiko ndani ya huyu mtu, kuna moto mwingine uko tofauti. And you don't have to use a lot of energy. Hauhitaji kutumia nguvu nyingi. Vile unaishi watajua kuna imani ya tofauti iko ndani ya huyu mtu. Kwa bado tuna kazi ya kuilinda imani. Bado kuna race ya kurun. Bado kuna purpose ambazo Mungu ameziweka kwenye maisha yenu. Hizi zote mnazokusanya ni weapons tu za kuwasaidia kufanya ile purpose. Na hiyo purpose yote, hiyo journey yote inataka imani. Kwa hiyo msiache kuwa vielelezo kwenye imani. Kokote utakakokuwa, kama unaweza kufanya kitu cha kuanzisha cha kiimani, anzisha. Kama unaweza kuanzisha ka Bible study ofisini utakapokuwa, au kwa majirani au kwa marafiki, anzisha. If you wanna start a prayer cycle, whatever you can start, ili uweze kuendelea kufanya kazi katika ufalme wa Mungu, fanya, kwa sababu ukitoka huku ni ngumu sana kupata nafasi ya kuhudumu sana kama ambavyo tunafanya tukiwa vyuoni. Kwa hiyo usipotake your own initiative, unaweza ukapoteza kitu ambacho kiko ndani yako. Lakini Biblia hapa imemalizia kwamba na katika usafi. Usafi uko aina nyingi, lakini nataka niongee usafi wa ndani ya moyo wako. Usafi wa nafsi yako, usafi wa roho yako. Roho yako iwe safi, nafsi yako iwe safi. Hii ina connect sana na imani. Kama wewe una imani na unaitunza imani, automatically utakuwa msafi ndani. Your spirit will be clean. Purity, the Bible says. Usiende tukaanza michanganyo, michanganyo, michanganyo. Bwana Yesu hapendi. Tusiende tukajiona tumekuwa sana sasa. Tumemaliza kila kitu sasa. Tunaingia kwenye michanganyo, michanganyo, michanganyo. Michanganyo Bwana Yesu hapendi. Kama vile ambavyo umejitunza, kama vile ambavyo umeilinda imani yako, kama vile ambavyo unajiheshimu, kama vile ambavyo unajithamini, endelea kujithamini na kujipenda na kujitunza hivyo hivyo. Hakuna kinachobadilika. Ni umemaliza tu bachelor, you are off to start another adventure. You're going to start your masters, you're going to do internships, work, whatever it is. But it doesn't change you as a person. Kwa wewe kumaliza au kuambiwa sasa umemaliza, hey, you are a graduate. Isikuoneshe kwamba wewe sasa umekuwa mtu wa tofauti, so I can't do anything which I want. No. You are still grounded in Christ. So stay grounded until the right time. Michanganyo, michanganyo, Tunza imani, tunza thamani yako. Kwa kumalizia niseme, wanasemaga ndoa ndio unapewa certificate before hujaingia kwenye mtihani. Sasa na hawa nyewe mna graduate kabla mjafanya mtihani. Sasa usitake hii ndio ikawa graduation yako ya mwisho. Nataka niwaone pia mkivaa joho. Sawa? Tuna mitihani iko hapo mbele. Nimekwambia mimi ni mwalimu. Sasa naongea kama mwalimu. Kuna mitihani iko hapo mbele. Sasa hivi mnamalizia malizia test. Bwana, naomba msome. Msome, mpandishe hizo GPA. Do it like you'll never do it again. Give it your all. They say this is the last card, right? So do it. Give it your all. Soma, soma, kesha, it doesn't matter. Somebody says hautokufa ukifanya kazi. Na mimi nakwambia hautokufa ukiwa unasoma. Acha ulale masaa mawili matatu kwa sasa. Doesn't matter, invest that. Fanya. Wote tukutane tumevaa tena majoho. Asibaki mtu. Mwambie jirani yako, mwambie sitaki ubaki. Tukutane wote kwenye graduation, tuvae joho, tupokee certificates zetu, tufanye vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imeingia ijaingia? Sasa baki na hiyo, muende mkadigest kidogo, tukipata muda tutaongea sana. Mungu awabariki sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.